Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislam, tupo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Allah tabaraka wa taala ameufaradhisha kwetu sisi wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam na umma zilizotangulia ili tuweze kuwa wacha Mungu. Leo tutagusia baadhi ya masharti ya mfungaji, kwa sababu funga ni ibada kama ibada nyingine, lazima itakuwa na masharti yake. Kwa ujumla, maana ya funga kilugha ni kujizuilia na jambo lolote. Hii imethibiti katika Qur'an pale Bi Maryam wakati anaulizwa kuhusiana na kisa mashuhuri mtoto wake wapi ametoka naye, akasema inni nadhartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya, mimi nimeweka nadhiri ya kufunga, kwa hiyo sitozungumza na yoyote. Funga ya hapa ilikuwa ina maana ya kujizuia na kuongea na mtu yoyote. Kisheria, funga ni kujizuia na mambo yote yale yenye kuharibu funga kuanzia alfajiri mpaka kuzama kwa jua. Kwa sababu funga ni ibada kama ibada nyingine, nani kisheria anapaswa kufunga? Sharti la kwanza kwa mfungaji lazima awe Muislamu. Yoyote ambaye anataka kuingia katika ibada ya funga lazima awe Muislamu. Kwa nini anatakiwa kuwa Muislamu? Kwa sababu funga ni moja miongoni mwa nguzo za Uislamu. Kwa hiyo ambaye si Muislamu hatohusika na ibada hii. Sisi katika jamii zetu za Tanzania tunaishi na familia ambazo ni mchanganyiko. Utakuta ndani ya familia moja wako ambao ni Waislamu, pia wako ambao sio Waislamu. Hawa ambao sio Waislamu, kwa sheria ya Uislamu tunatakiwa kuwaekea mazingira mazuri ya kupata huduma zao za chakula, kwa sababu kwa wao funga si jambo la wajibu. Lakini pia baadhi ya familia unaweza ukazikuta kuna wafanyakazi wa ndani ambao sio Waislamu. Huyu ambaye ni Muislamu anapaswa kuwawekea mazingira mazuri ya kuwaandalia vyakula waweze kujipatia chakula hicho, kwa sababu kwa wao si wajibu kufunga. Na kuwanyima chakula watu ambao si wajibu kufunga, hiyo utakuwa hujautendea wema Uislamu na utakuwa unavidhalilisha viumbe vya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ili mtu aingie katika ibada ya funga, lazima yeye kama mfungaji awe ni Muislamu. Kwa yoyote ambaye sio Muislamu lakini yupo chini ya usimamizi wa Muislamu, Muislamu anatakiwa kumwekea mazingira mazuri ili aweze kuendelea kupata riziki yake ya chakula. Sharti la pili ni kufikia baligh. Baligh ni kuwa mtu mzima. Mara nyingi wanachuoni kwenye hili wamezungumzia kwa binti miaka kuanzia 9 anaweza akaanza kuingia katika umri wa utu uzima. Kwa wanaume mara nyingi tunazungumzia kuanzia umri wa miaka 15. Kwa maana ya kwamba yoyote ambaye atakuwa hajafikia baligh, kwa maana hajakuwa mtu mzima kisheria, kwake yeye funga si wajibu, bali ni jukumu la wazazi kuwapatia mafunzo watoto wao walio chini ya umri wa baligh kwa ajili ya kuwapa mafundisho. Na hapa labda tuwape tahadhari wazazi wetu. Unaweza ukakuta baadhi ya familia mtoto mpaka kutembea anashindwa, njaa imembana, kiu imembana, umri wa kufunga hajaweza kufikia kisheria. Ni vizuri wazazi kuwaekea mazingira rafiki. Ikionekana mtoto hali yake leo imekuwa ni mbaya zaidi, waweze kumpatia hata maji kwa ajili ya kuongeza nguvu ya kuendelea kupata mafundisho ya ibada hii tukufu ya funga. Kwa hiyo wale wote ambao hawajafikia baligh, kisheria sio wajibu kufunga, lakini sisi kama wazazi tuna jukumu la kuwasimamia na kuwafundisha namna mzuri ya kutekeleza ibada hii tukufu ya funga. Sharti la tatu ni kuwa na afya njema.
Ibada ya funga ni ibada ambayo inahitaji kiwiliwili cha mfungaji kiwe katika afya njema. Kwa hiyo mtu ambaye ana matatizo na afya yake, sheria imemruhusu huyu aendelee kula mchana wa Ramadhani, lakini baada ya kurudi afya yake katika hali mzuri, anapaswa kuja kufanya maandalizi kwa ajili ya kuzilipa zile siku ambazo amekula. Kwa maana ya kwamba yoyote ambaye atakuwa na udhuru wa ugonjwa, sheria inamruhusu aendelee kula na atakuja kulipa siku za mbeleni. Maneno haya yamethibiti ndani ya Qur'ani pale Allah tabaraka wa taala aliposema, wa in kuntum maridan au ala safar fa'iddatun min ayamin ukhar, kama mtakiwa ni wagonjwa au mpo safarini, basi mnaruhusika kula na mtakuja kuzilipa siku za mbeleni. Kwa hiyo ili mtu aweze kufunga kisheria lazima awe na afya njema. Sharti la nne, mfungaji anatakiwa kuwa na akili timamu. Kwa wale wote ambao wana matatizo ya akili, aidha ya muda mrefu au ya muda mfupi, kisheria hawapaswi kufunga kwa sababu wamekosa sharti kubwa la kuwa na akili. Ikitokezea mtu ana matatizo ya akili ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, huyu kwake yeye sio wajibu, na hata ikimalizika Ramadhani akili yake ikarudi, kisheria hapaswi kuja kulipa funga hizi kwa sababu hakuwa katika watu ambao kisheria wanatakiwa kufunga. Sharti la tano, kuepukana na hedhi na nifasi, kwa maana ya kwamba mfungaji kisheria anatakiwa kuwa tahara. Mwanamke ambaye atakuwa hayupo tahara, ima kwa kuwa katika siku zake zile za hedhi, sheria imemkataza yeye kufunga, anaruhusiwa kula kwa muda wa siku zote zile ambazo atakuwa katika udhuru huo. Pia kwa mwanamke ambaye alikuwa amejifungua, ndiyo ambayo tunazungumza nifasi, kipindi chote kile ambacho atakuwa katika suala la kujifungua, sheria inamruhusu yeye kuendelea kula akifahamu ya kwamba baada ya udhuru wake kuondoka, sheria inamtaka aje kulipa siku hizi. Haya ni masharti matano ambayo yanamlazimu yoyote ambaye atayakamilisha ni wajibu kwake yeye kufunga. Aqul qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.